إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوتي في الإيمان، معاشر المسلمين، حماة الإسلام وحراس العقيدة، katika Ijumaa ya leo ambapo tupo katika mwezi wa Shawwal, nitakuwa na mambo mawili ya kuzungumza katika mimbari hii. Jambo la kwanza ni kuhimiza na kuhamasisha kufunga saumu ya sita, sita tu min Shawwal. Ni katika saumu ambazo Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amezungumza kwamba zina malipo makubwa. Akasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kwamba man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga mwezi wa Ramadhan akaumaliza, halafu akafuatilizia na siku sita za mfungo mosi akazimaliza, huyo mtu malipo yake ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana haja na thawabu hapa. Kila mmoja ana haja sana na thawabu. Sasa ofa imetolewa, kama tukafunge mwaka mzima, basi jitahidi katika mwezi huu wa mfungo mosi ufunge saumu za sunna hizi siku sita, ima kwa mfululizo au hata kwa kuziachanisha kama hakuna uwezekano wa mfululizo. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili, kuna mambo ambayo katika mtandao sasa hivi yanaenea sana, hasa katika mwezi wa nne. Lakini tangu nijihusishe katika masala ya mitandao kuangalia kule katika TikTok, kule katika Instagram, kule katika Facebook, kule kwenye WhatsApp, nimeona kwamba Waislamu wanaipenda sana dini yao, na hasa linapoguswa jambo la dini, utaona kwamba kila mmoja anajitahidi naye azungumze, kwa Kutokana na wale followers wake waliokuwa nao waweze kumsikia naye amesema nini. Wengine wakifanya mambo ya kheri lazima waonekane, wanaonyesha kwamba tumefanya jambo la kheri. Wengine wanapongeza watu, Uislamu wao wanaupenda kabisa. Unaweza kumkuta mtu katika masala ya dini anamkosea sana Mola wake kwa dhahiri kabisa, huyu anamkosea Mola wake, lakini kuna muda unafika unamkuta na yeye anaonesha mapenzi ya Uislamu wake kwamba mimi naupenda Uislamu wangu, nampenda Mola wangu mlezi, nampenda Mola wangu muumbaji. Sasa anaamua kuzungumza kitu kwa kumaanisha kwamba yeye ni Muislamu. Sasa Waislamu naye waweze kumsikia naye anasema nini Muislamu mwenzao. Sasa kwa masikitiko makubwa unakuta wengi au baadhi yao hawakusoma ule Uislamu wenyewe unavyotakiwa. Wataka waonyeshe kwamba wao ni Waislamu na wanaopenda Uislamu na wanaotetea Uislamu, lakini kuna misingi ya Uislamu wao hawaijui, misingi ya Uislamu, misingi ya dini. Kwa hiyo katika Uislamu yatakiwa Muislamu ajue kwamba kuna misingi ya Uislamu, hata iweje hutakiwi kuikiuka. Tunajua kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopewa utume kule Makkah al-Mukarrama, kana an-nasu ya'buduna al-asnam ya'maluna shirk, watu walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wanafanya ushirikina mkubwa. Alipopewa ujumbe kwamba sasa wewe ni mtume wa Allah, alitangaza kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Kalimatu tauhid hii aliitangaza kwa asilimia kubwa sana alipokuwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama miaka 13. Manake alikuwa miaka 24 kwa ujumla katika utume wake. Maka miaka 13, Madina 10. Sasa ndani ya Makkah al-Mukarrama kana yad'u an-nasa ila tauhid, alikuwa anawalingania watu katika tauhidi, wajiepushe na ushirikina, na aya nyingi zikashuka. Qur'ani ina sura 114, lakini sura zote hizo ukiziangalia, hizi za Maka, hizi za Madina, za Maka ndiyo nyingi zaidi kuliko za Madinatul Munawwara. Kwa hiyo content yake kubwa ya Maka, Allah anazungumzia watu waache ushirikina, watu waache kufanya ibada za masanamu, kuabudu masanamu. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kwa washirikina kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa wao ilikuwa ni ngumu sana, yani kuamini kwamba yeye anashuhudia kwamba Allah ni mmoja, hana mshirika yoyote. Wao walikuwa hawawezi, ila akiamua ameamua kweli kweli, lakini anashindwa mtu kutamka neno hilo, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kalimatu tauhid ilikuwa inawashinda watu, kwa sababu mtu anaona nikisema neno hili nishajicommit tayari, niache mambo yangu yote ya ushirikina, mambo yangu yote ya madhambi ambayo nilikuwa nikiyafanya, kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa ikawa wengine walimkubali wakaamua kuacha, wengine wakamkataa. Watu wengi wa Maka walimkataa mpaka Mtume akahama mji wa Maka kaenda zake Madina. Baadaye ndo wakaja wakamkubali. Ndio maana Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu anasema, ambapo ni maneno yake yamekuja katika riwayati mukhtalifa, mmojawapo anasema innama tanqadhi ura alislami urwatan urwatan idha nashaa fi lislami man la ya'rifu aljahiliya.
Hakika si jenginelo, ile misingi ya Uislamu itakuwa inaondoka kidogo kidogo tu endapo watu watakapoenukia katika Uislamu ambao hawajui nini ujahilia. Hawajui ujahilia ni nini. Mtu anainukia tu tayari yupo katika Uislamu, anajua tu mambo ya kheri ni haya ni haya ni haya, ya shari mengi hayajui. Hajui kwamba hunaka umurun tuaddu annaha jahiliya la yaarifu hadha shakhs. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia katika dini ya Uislamu akawa anafanya mambo yale yale ambayo Uislamu umekuja ukayakataza, yale yale. Washirikina wa Makkah al-Mukarrama, kama ilivyokuja katika fi Ibn Kathir, tafsiri Ibn Kathir fi riwayati Ikrima, qalat al-yahudu nahnu na'budu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara nahnu na'budu al-Masih ibn Allah wa qalat al-mushrikun nahnu na'budu al-awthan. Fa anzala Allah tabaraka wa ta'ala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mayahudi walisema sisi tunamwabudu Uzair mwana wa Mungu. Wakristo wakasema tunamwabudu Masihi mwana wa Mungu. Washirikina wakasema wale wa Maka tunaabudu masanamu. Allah akamwambia mtume wake kwamba sema huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu peke yake. Allahu samad, Allah ndo anakusudiwa na haja zote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, lakini hakuwa na mfano wa yoyote ule katika dunia hii. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Katika baadhi ya riwaya walikuja Mayahudi wakamwambia Rasulullah, wakamwambia Mtume ya Rasulullah au ya Muhammad, unsub lana rabbak, tuambie Mola wako nasaba yake ni ipi? Yani amtaje kwamba Mola wangu labda ni nani, kazaliwa wapi, ametokana na hivi, ametokana na hivi. Akaambiwa na Allah, waambie Mola wangu ndio huyu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waambie hivyo. Wengine wakamuuliza kwamba Allahu khalaqa al-khalq, man alladhi khalaqa Allah? Haula al-yahud wanamuuliza Mtume kwamba Allah ndo ameumba viumbe vyote, ni nani aliyemuumba huyu Allah? Mtume akaambiwa waambie kwamba huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hana mfano. Kwa hiyo Qur'ani iliposhuka iliwakataza watu waache ushirikina. Wale washirikina walikuwa wanamwambia Mtume salama kwamba huyo Mola wako yeye ana watoto, watoto wake ni malaika, tena watoto wake ni wa kike. Wanasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Subhanallah, Allah ametakasika. Wengine wakasema Allah ana mtoto, wengine wakasema Allah kwamba ana mke. Qur'ani ikakemea vikali sana. Kulikuwa na kina mama ambao wanawazika watoto wa kike wakiwa wako hai, Qur'ani kaje kakemea. Mwanamke alikuwa anadhalilishwa sana, Qur'ani kaje kakemea, ikampa heshima mwanamke kwamba huyu mwanamke si mtu wa kuchezea, ana heshima kubwa. Mpaka ndani ya Qur'ani kuna suratu Nisa, sura ya kina mama, sura ya wanawake. Hakuna suratu Rijal ya wanaume. Na mambo mengi Allah ameyazungumza alipotaja pia kwamba waheshimiwa wazazi wawili, aliyemshughulikia sana kwenye kumtaja akamtaja mama, hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Akamzungumzia mama, mamake alimbeba huyu mtoto tabu juu ya tabu.
Sasa katika baadhi ya Waislamu ambao wanapenda dini yao, lakini masikitiko makubwa, misingi ya dini hawana. Mtu anaweza akamkufuru Mola wake akiwa kwenye mtandao bila ya kujitambua kama anamkufuru Mola wake. Sasa natoa mwito kwa wale watu wote ambao ni Waislamu wasome kwanza tauhid kama alivyokuja kutufundisha Nabiuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wasome tauhid. Ma huwa tauhid? Tauhidi ni kitu gani? Watu wamheshimu Mola wao, ana mipaka gani Mola wake mtu? Wapi ambapo waweza ukamsema Allah, lakini kuna sehemu ukifika stop, hapo hapo ulipo stop, uende katika tauhid. Imekuja katika hadithi, mtu anaweza akajiuliza, mimi nimeumbwa na nani? Yaani nimetokana na nini mimi? Akasema natokana labda na mama na baba. Baba naye kaumbwa na nani? Kaumbwa na Allah. Allah naye kaumbwa na nani? Yaani akili yake mwanadamu inafanyaje? Tena hasa ikiwa umeshiba, yani uko vizuri, huna matatizo. Ndio fikra kama hizi zinakujia sasa, mpaka unagonga pale kwa Allah, huyu Allah sawa, nani kamuumba Allah? Unakuwa kama wale Mayahudi kwamba Allahu khalaqa al-khalqa faman khalaqa Allah. Jawabu lake ni kwenye Qur'an, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu kila mmoja katika sisi asome zile itikadi sahihi za Uislamu. Unaweza ukajaliwa wewe ukaibuka ikawa ni mtu mkubwa baadaye, lakini pia misingi ile ya dini ikawa inakusumbua, hujaipitia kuhusiana na Allah mwenyewe, kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukajitokeza tu ukaanza kusema labda Mungu inawezekana ikawa pengine ni mwanamke, subhanallah. Au ukajitokeza kusema labda Mungu ni mwanamume, sababu kuna wengine pia anasema Mungu hawezi kuwa mwanamke bwana, bora ungesema mwanamume, ingekuwa na nafuu. Yaani ukisema mwanamke ni tatizo, ukisema mwanamume mtu anaona kwamba haina shida, yaani afadhali hii kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamume, hii haina neno kidogo, maanake mwanamume ana heshima. Kumbe katika Uislamu hakuna Allah si mwanamume wala si mwanamke. Ni nani? Hana mfano wa kitu chochote kile. Ndio maana kumuona Allah tabaraka wa taala ni katika fadhila kubwa sana watakazozipata watu watakaoingia katika pepo. Mpaka uingie peponi ndio utamuona kwamba yule sasa ndio Allah tabaraka wa taala, yule pale. Utamuonaje? Mtume ashatuambia kwamba innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati kama tarawna alqamara lailatal badri la tudamuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyouona mwezi 13, 14, 15. Hamtozibwazibwa kwenye kumuona, mtamuona Mola wenu. Duniani hapa huwezi kumuona, tosheka na sifa zake. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye alikuwa ni kalimullah, anaongea na Allah direct mubashara. Siku akawa na hamu ya kumwona Mola wake. Mola wangu mimi leo nataka nikuone, nataka nikuone kabisa. Allah anamwambia Nabii Musa, lan tarani, hakika wewe hutoniona. Sasa wanachuoni wamejadili pia hii lan kwamba ni lan azamahsharia au ni lan gani, kwamba lan tarani, hutoniona duniani tu au hata akhira pia Allah haonekani. Ahlul ilm akasema hataonekana hapa duniani, lan tarani, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia pale katika mlima, kama mlima utathubutu kuwa pale ulipo, huenda ukaniona mimi. Hebu angalia basi mlima hapo pembeni mwako.
Nabii Musa akajiandaa, anaangalia mlima, eti ataka kumwona nani? Mola wake, amjue kwamba yuko vipi. Sasa Allah alipokuja pale katika ule mlima, ule mlima uligeuka kuwa ni vipande vipande. Yaani hakumuona Allah, alichoona yeye ni vurugu tu pale katika mlima, kama vile bomu lilolipuka, nyuklia imepigwa pale. Nabii Musa chini kule, wa kharra Musa sa'iqa, akazimia kule Nabii Musa. Alipozinduka akasema, Allah inatosha, tosha, mimi bwana hata sina haja tena mimi ya kwamba nataka nikuone hapa, panatosha. This is Allah subhanahu wa ta'ala. Kuifike mahala hizi akida za Kiislamu ziwe zinapewa kipaumbele. Shekhe mmoja kule Misri anaitwa Sheikh Abdul Hamid Kishki, ameshafariki sasa hivi. Katika khutba zake kana daiman yaqul faya humata alislami wa hurasa alaqida. Yale maneno muhimu sana. Faya humata alislami, enyi wenye kuuhami Uislamu, wa hurasa alaqida, na walinzi sahihi, walinzi wa itikadi sahihi ya Kiislamu. Alikuwa anasema namna hiyo, kwa maana Uislamu unahitaji watu wa kuuhami. Anachafua Uislamu yatakiwa watu wamfanyie radi. Sasa ukimfanyia mtu radi katika Uislamu ambapo wewe mwenyewe bado nayo hujui itikadi yake sahihi, inawezekana wewe nayo ukaingia kwenye tatizo zaidi. Hurasa la aqida, walinzi wa itikadi sahihi ya Kiislamu. Na kupitia hizi itikadi hizi ndipo ambapo Waislamu wengi hapo wameanza kuwa katika makundi makundi mbalimbali, kwa sababu ndio kwenye misingi. Na ndio mtu anapoitwa kama labda huyu ni Jahamia, huyu ni Jabria, huyu si nani, ni katika misingi ya kiitikadi, kwamba itikadi yake huyu inamfanya Allah yuko namna hii. Hapana, huyu tayari ameshapotea. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo ambalo nakuhimizeni katika khutba hii ni kujikita katika kuijua tauhid kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mji wa Makka na baadaye akaenda Madina. Masahaba alikuwa ni itikadi ambayo mpaka unashangaa mtu huyu kweli ni binadamu huyu? Mtu anachukuliwa anaburuzwa katika kokoto kokoto, sehemu yenye jua kali, anachomwa, anaadhibiwa, anatokwa na damu, anaambiwa mkufuru Muhammadi, anasema ahadun ahadun fardun samad lam yalid wa lam yulad wama lahu kufuwan ahad. Mimi bwana anasema Allah ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wa chochote. Mpaka wale waliokuwa wanamwadhibu na wao wanachoka, huyu mtu yani huyu ni kiumbe gani hasa huyu? Kwa sababu ile akida ishamuingia, ajua nikifa hapa nimekufa na kwenda kupata pepo ya Allah, na nikiwa hai inakuwa nimetangaza neno la Allah tabaraka wa taala. Kuna ambao walishindwa, alipoguswa akaadhibiwa mpaka akaadhibika vizuri, basi akamsema vibaya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye si mtume, akakufuru. Alipotoka kwenye kuadhibiwa, alipoachiwa mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, nimekuja kule nimeadhibiwa sana, sasa nimelazimishwa mimi nikukufuru, nimkufuru Allah tabaraka wa taala, lakini imani yangu iko vizuri. Maana Mtume alimuuliza, je, imani yako unaionaje? Umekufuru kule sawa, ili wakuachie. Sasa nakuuliza, imani yako iko vipi? Sasa mimi niko sawa Rasulullah. Allah akasema basi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila yule ambaye imelazimishwa lakini moyo wako umetulia katika imani, huyu hajakufuru. Lakini wewe hujalazimishwa, umekaa umeshiba kama ni pilau, umevua shati, umebakia na singlet au umetumbo wazi, alafu namkufuru Allah. Hiyo ikraha hapo iko wapi? Kwa ndugu zangu, tunaomba Allah ajalie katika watu ambao wenye kusikia maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu al-ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Faya humat al-islami wa hurras al-aqida, enyi wenye kuhami Uislamu na itikadi sahihi ya Kiislamu. Kama nilivyosema kwamba Waislamu tunapenda sana dini yetu, lakini nafika mahala sasa atakaodhirisha dini yako, ila kuna vitu unapwaya bado hujachelewa. Aya ziliposhuka za kusoma Uislamu, Mtume alikuwa na miaka 40 na miezi 6 na zaidi takriban, ndio anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana uchungu na dini yake anataka kuitetea, huwezi ukatetea kitu ambacho pia hukijui. Kitetee kwa jambo ambalo unalijua, ama ulizia kwanza, halafu uende ukatetee. Angalia Waislamu panapotokea mfano masala ya mipira hii, lahau ya mipira au lahau ya mipira katika hizi dabi, hasa dabi ya Kariakoo kama wanavyosema, si kuna dabi ya wapi, Muislamu anaweza akamweka bondi mke wake. Inawezekana kweli kwamba Muislamu unamweka bondi mke wako alafu wewe ni Muislamu? Muislamu unaweza ukaapa kwamba haki ya Mungu na apa kwa Allah, leo bana sisi tutashinda, na kama tutashindwa basi mke wangu si hivi na hivi na hivi na hivi. Hal anta muslimun? Lakini pia nimeshashuhudia nyinyi, wapo Waislamu ambao wameshaweka tayari yani kukufuru kama timu yake itashindwa. Mimi nikishindwa hapa mimi naritadi, naacha Uislamu kabisa. Hal anta muslim? Unajua maana ya kuapa? Je, unajua maana ya kuritadi? Inakuwaje simple simple tu unaamua tu kwamba mimi yani nikifungwa ama nikifanyaje niwe hivi na hivi niwe hivi na hivi, mambo ambayo ni mazito katika dini yako ya Kiislamu. Kuna mmoja alisema hivyo kwamba taritadi, alafu timu yake ikafungwa. Alisema hatufungwi, na kama tutafungwa basi mimi naritadi. Timu yake ikafungwa. Sasa mbona sasa ritadi sasa? Wengine akisema sio ameritadi, wengine akisema hivi na hivi. Mashehe wakampa nasaha mpaka akanasahika. Akasema bwana, mimi mbwa mpira kuanzia leo mimi siyataki tena. Maana nipeleka katika mahala ambapo sipo. Lakini unapokuwa na ile misingi ya dini kwamba mpaka hapa panatosha, inakusaidia pia hata ukifanya mambo yako ya ajabu ajabu, kuna misingi ya dini ambayo unayo. Na mambo watu walikuwa wameadharau sana katika mazingira ya Kiislamu ni kusoma masala ya tauhidi. Mwingine akisikia tauhidi pia haelewi nini tauhidi. Yaani hapo ndo anashangaa mwingine, hii tauhidi hivi kitu gani tauhidi? Tauhidi nini hasa? Wakati ndio dawa ya mitume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Yani Allah atuambia kwamba hakika sisi tumetuma katika kila umma mtume. Mtume huyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuambia watu muabudu Allah, waache taghut. Taghut ni nini? Kullu ma ubida min dunillah wa radhiya bil ibada min ma'budin au matbu'in au muta'in fi ghairi ta'ati llahi wa rasulihi fahuwa taghut. Kwa hiyo taghut inaweza kuwa kwamba ni binadamu pia. Taghut inaweza kuwa pia ni mpira. Taghut pia inaweza kuwa pengine ni miti, kitu ambacho sio Allah, alafu wewe kawa ndio umekiwekea pale maisha yako pale, milioni milioni, laki laki, nini nini, uko tayari kufa. Ukiyajua hayo mapema unaweza kujiwekea mipaka.
Kwa hiyo hapa natakiwa tukumbuke maneno yale ya Hudhaifa ibn al-Yaman, sahabiyun jalil. Alikuwa akisema kwamba watu walikuwa wakimuuliza Mtume wa Allah mambo ya kheri tu, anil khair, wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan an aqa'a fihi. Hadithi ya Imam Bukhari, kwamba watu walikuwa wanamuuliza Mtume mambo ya kheri, utakuingia peponi na kuaje, utakufanyaje na kuwa vipi na vipi, mambo mazuri mazuri yale ya kheri ya kheri. Lakini asema yeye alikuwa akimuuliza Mtume yale mambo ya shari ni yapi, ili aweze kujikinga nayo. Kwa ndugu zangu, hapa nimetoa introduction. Siku nikipata nafasi nataka nijizungumzie haya masala ya akida ya Kiislamu, ili vijana wa Kiislamu na watu ambao ni maarufu katika mitandao, kila siku mtu hawezi kutulia mpaka atume kitu na anakereketwa na Uislamu, lakini Uislamu wenyewe bado hajaujua, inawezekana anapotosha zaidi. Unamkuta mtu anamradi mtu, huyu mtu amekuwa kafiri, ni kafiri, alafu ukifunga katika hiyo nani yake, profile yake, si mnaita, yule ndio kipenzi chake kabisa. Yaani ndani mmejaa muziki, mmejaa vitu gani, mmejaa taarabu, mmejaa mtu amevaa kiuchi uchi ndani ya profile yake, ndani ya mazingira yake. Yeye mwenyewe pia wakati anafanya hiyo radi amekaa mazingira ambayo hayafai kwa mujibu wa Uislamu. Sasa Mtume anatuambia man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeona katika hili jambo baya alibadilishe kwa mkono wake. Kwa maana atumie mamlaka aliyokuwa nayo abadilishe. Kama ni kiongozi wa sehemu fulani, hata katika ngazi ya nyumba, wewe ndio mwenye nyumba pale, ama ndio kiongozi ama ndio baba, zuia yale mambo kwa kutumia mamlaka yako. Asiyeweza, Mtume asema fabilisanihi, atumie ulimi aweze kuongea. Kuna mwingine ana nafasi ya kuweza kuzungumza mbele ya jamii, mbele ya watu fulani, aongee, huenda yale maongezi yake yakawa yataondoa jambo baya. Asiyeweza pia kuzungumza, hana platform ya kuongelea, basi huyu mtu, Mtume anasema fa biqalbihi, achukie katika moyo wake. Akiona jambo linatendwa hilo, basi ajiondoe, asije naye akahesabiwa katika hao watu ambao wanafanya hayo maovu. Kwa hiyo haya machache Allah ajalie katika watu ambao wenye kusikia maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu ajiluhu wa ajiluhu. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala nabina Muhammad fil awwalin wa salli alayhi fil akhirin wa salli alayhi fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, qum ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.